Wa vikundi 41 katika vijiji 16 vya wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro wamenufaika na mradi wa jitihada shirikishi za kuleta mageuzi katika kilimo vijijini unaotekelezwa na kikundi cha wanawake wanaopambana na ukimwi mkoani Kilimanjaro kwa ufadhili wa wadau wa maendeleo nchini Denmark na kuondokana na njaa na umaskini katika familia zao kwa miaka 3.5. James Paul anayo taarifa zaidi.
Wakulima hao wakiwemo wanafunzi wa shule ya sekondari ya Fuka wametoa taarifa hiyo katika maonyesho ya mazao wanayozalisha baada ya kufundishwa teknolojia mpya ya kilimo katika maeneo madogo ya mashamba yaliyotembelewa na wadau hao wa Denmark.
Na kwa sasa tumeanza kuvuna matunda, migomba inatoa mikungu ya ndizi, tunavuna viazi lishe na kuthamanisha mboga mboga, mahindi bora tunauza na kujipatia fedha. Teknolojia hizi zinafanyika katika mashamba darasa, kadhalika kwa kila mwanakikundi kulingana na kapu la uchaguzi alipeleka nyumbani kwake.
Tutakuwa tunasaidia shuleni kupata mazao kama hivi viazi, mihogo, wakati wa saa 4 kupata chakula. Wanafunzi itatusaidia kutokuwa tegemezi katika familia zetu, maana tutakuwa tunapata pesa.
Mratibu wa KIWAKKUKI mkoani Kilimanjaro, ambayo awali hujikita kupambana na ukimwi na sasa kuondoa njaa na umaskini, Bi Egla Matecha amesema
kwamba mbali na kuwa na uhakika wa chakula nyumbani kwao, wana ziada ya kuuza, na wanapouza sasa tumewafundisha namna ya kuweka na kukopa ndao, na katika hizi fedha wanazoweka na kukopa wamefaidika sana, kwa sababu wengine zimewasaidia dawa hospitali, wanafunzi shuleni, wakati wa kilimo kupata pembejeo, kupata mbegu, kulima, kukarabati nyumba zao, wengine wamejenga hata vyoo bora.
Zindua maonyesho hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Siha Dr. Haji Mnasi amesema huku wadau hao wa maendeleo wakiweza kufurahishwa na kuridhishwa na utekelezaji wa mradi huo ambao unamalizika mwaka ujao.
Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji katika mwaka huu wa fedha imepanga kuchimba visima 150 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji ndani ya wilaya yetu. Pia tutaendelea kukarabati miundombinu ya umwagiliaji kadri fedha zitakazokuwa zinapatikana. Mfano, kwa mwaka huu tumejenga mfereji wa umwagiliaji miti mrefu na pia ujenzi wa mfereji wa Ngaroni unaendelea kwa sasa.
We know the work will continue also when KIWAKKUKI stops.
Na tunajua kwamba kazi itaendelea hata kama KIWAKKUKI haitaendelea.
So it's a big success that you have made.
Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana ambayo mmeyafanya.
Kutoka kijiji cha Fuka wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.
Mwenye kero, masuala ya kitaalamu ya elimu, tuko pamoja kuwasaidia vijana wetu na kutatua changamoto. Asanteni sana, kila la heri.
Basi tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Siha ametupa vijana lakini wakwenda shule sawa sawa. Wote ni madaktari, mkurugenzi daktari, mkuu wa wilaya daktari. Tuwapigie makofi. Wao mambo ya shule wameni sasa tena. Basi baada ya maelezo.